Dionista, naishi hapa Kongowe, kuvuka bonde tu hapa kwa Dangeni.
Unaishi wapi mama? Wanaita kunaitaje? Kadengeni. Okay, sawa.
Mimi namshukuru Mungu wa madhabahu ya mahali hapa kwa sababu nimekuja, nilikuwa yani siko vizuri sana, yani kiafya, kifamilia, yani nilikuwa imeyumba, hata biashara pia. Juzi Jumapili baba akasema kwamba, akaniangalia akaniambia kwamba yani wewe huna shida, unahitaji kibali. Akaniombea mikono yangu nikapata kibali. Siku ya Alhamisi nikapata tenda ya wanakwaya wa Anglikana. Mimi ni fundi, nikapata tenda ya wanakwaya wa Anglikana. Kwa hiyo nikaenda nikazifuata zile kazi, nikasema lakini mbona nazipata kwa muda, nimechelewa, nitaziweza kweli hizi? Lakini cha kushangaza nimepiga kazi usiku na mchana mpaka sasa hivi, yani naenda kupiga tu, naenda kufanya finishing, naenda kumalizia tu nikabidhi kazi yao. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa hiyo tenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa madhabahu ya
Haleluya sana. Kwa sasa hivi una kibali.
nina kibali kwa kweli kabisa, yani tena yani nafanya kupigiwa simu njoo.
Watu wanakuja nyumbani kwako hivi.
Na ilikuwa ni shida kwa kweli.
Mwanzo ulikuwa mna kitu kama hicho. Walifunga milango.
Mpaka nikafungua frame na frame nikafunga. Lakini nimerudi nyumbani napiga kazi kama kawaida.
Madhabahu hii iendelee kutenda mema katika jina la Yesu.
Amina. Juzi Jumapili natoka kanisani, nilikuwa nimetoka kanisani Roma nakosali mimi.
Sawa.
Nimekuja na vazi langu la sare kwa mimi naimba kwaya, nikaja nalo hivyo hivyo nikasema mimi haijalishi. Nikaja nalo wakati narudi nyumbani nikakutana na mwanakwaya mwenzangu ananiambia, "Wewe Dionista mpaka saa hizi ndo narudi?" Nikamwambia, "Eh. Hizo kona za wapi hizo?" Nikamwambia kwenye madhabahu yenye kutenda haki ndo nikotokea. Wewe kwani usingebadilisha mavazi? Nikamwambia sibadilishi, hata sasa hivi nimetokea kanisani, ni sare ya kwaya, tuko zaidi ya 40.
Sikiliza, sikiliza, hii sio eneo ya kubadilisha mavazi. Yesu hakuwa na dini. Yesu alichofanya alitengeneza uhusiano kati ya yeye na watu. Na ndio maana unaona hata Waislamu hapa wanaambia vaa hivyo hivyo. Vaa hivyo hivyo.
Wakaniambia sasa wewe uogopi unaenda na hizo sare? Nikamwambia hili ni vazi kama vazi na kwenda, sijalishi. Na hapa nimetoka kanisani sasa hivi nimeingia na vazi langu, nitakaye kutana naye atajalisha, atajua yeye mwenyewe. Mimi nimepapenda mahali hapa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Sio unatafuta vita wewe.
Hamna vita.
Barikiwe sana. Kwa nini? Sielewi. Mungu akubariki sana. Hilo jambo jema. Kuna watu wenye shuhuda humu bado wanashuhudiwa ndani na hawataki kunyanyuka kuja kutoa shuhuda. Njoo utoe shuhuda yako. Sogea hapa. Ukiona siendelee ujue ni roho wa Mungu.